Kwa maelezo haya ya kamanda ambayo kwa kiasi fulani hivi tumeyapokea.
Ndio.
Imenikumbusha zamani mzee mmoja marehemu sasa hivi anaitwa Manga.
Mzee Manga huyo.
Mzee Manga. Manga alikuwa anakaa kota namba 183 Magomeni Kota.
Wapi? Magomeni Kota.
Alikuwa mfanyakazi wa manispaa.
Mungu amrehemu. Mungu amrehemu.
Kuna hadithi nyingi sana marehemu Mzee Manga alinikuwa ananisimulia.
Ehe.
Alikuwa rafiki yangu sana.
Na wakati huo ulikuwa kijana mdogo tu.
Mbichi.
Ndio, eh?
Moja kati ya hadithi ambazo Mzee Manga alinisimulia ni ya paka na panya.
Ndio.
Mtoto paka na mtoto panya.
Na mtoto panya. Ehe. Hiyo hadithi ikoje hiyo?
Siku moja mtoto panya alienda kucheza.
Ndio. Ehe. Bwana we.
Wakati ameenda kucheza akakutana na mtoto paka.
Ndio. Paka.
Wakawa wanalingishiana sharubu.
Anajua na paka na sharubu na panya na sharubu.
Panya na sharubu.
Naam. Ehe.
Wakacheza sana.
We bwana wewe.
Jioni ilipofika, mtoto paka akarudi kwa mama yake na mtoto panya akarudi kwa mama yake.
Ehe. Watu wakarudi kwa wazee wao.
Vizuri tu.
Ehe. Ehe. Ndio.
Mtoto panya akamsimulia mama yake upatikanaji wa rafiki mpya katika maisha yake.
Ndio.
Kwamba mama, alhamdulillah, nimepata rafiki mpya, mama ana sharubu kama zangu.
Ndio. Nimepata. We.
Yukoje?
Ehe.
Ila yeye kidogo mkubwa mkubwa hivi, ana manyoya.
Ehe.
Ila ali kama sisi, analia nyau mamake mtuma.
Sasa nimekwisha.
Nini? Analiaje? Nyau.
La, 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 la.
Gawaje? Kesho tunaendelea na mchezo wetu kama kawaida. Mamake akamwambia usisubutu.
Leo tumecheza mpaka jioni, kurudi tena.
Wale wanatutafuna sisi na wanatuua. Mtoto panya akatayari.
Ai bwana.
Mtoto paka naye akawa anamsimulia mama yake, mama, leo nimepata rafiki mpya, ila yeye hafanani na sisi, mdomo wake mrefu hivi, ila ana sharubu kama sisi.
Ehe. Ehe. Afu ye mdogo mdogo hivi.
Sasa mdogo mdogo hivi na mlio wake.
Mdogo mdogo mtundu mtundu hivi. Ehe, ehe.
Mama akamwambia, mke wake ngoja mwembamba mrefu, akamwambia ya ya ya, ungemkamata hapa kwenye shingo mng'ate kile chakula chetu.
Mama. Aya. Aya.
Sasa kesho ukienda kucheza naye, wakati mnacheza mng'ate kwenye shingo hapo, mlete nitakuonyesha chakula.
Ehe. Ehe, ehe. Nitakuonyesha namna ya kumla. Ehe.
Na mtoto panya kashaambiwa ukisubutu kwenda
Ehe. Wanatula wale.
utaliwa.
Ehe.
Sasa mahali walipokuwa wanakutana ni bondeni, huku kuna mlima na huku kuna mlima.
Mhm.
Kwa mtoto paka kawai kilimani pale anamsubiri mtoto panya.
Mm.
Mtoto panya naye kaja mpaka kwenye kilima akamwangalia mtoto paka. Mambo! Mtoto paka akamwambia nzuri, njoo tucheze.
Ehe. Ehe.
Mtoto panya akamwangalia.
Ehe.
Ulichoambiwa nshambiwaga.
Ah ah.
Na hadithi imeishia.
Ah, bwana wewe. Wala. Mtoto panya wala. Mtoto panya mjanja kweli kweli. Mtoto panya wala. Ndio alichoambiwa yeye, alishaambiwaga na hadithi imekwisha hapo.
Kurasa za magazeti.